Wakati mwingine nashindwa.
Ndio.
Wakati mwingine nashindwa, inakuwa kama Khadija Kopa. Nampambania mwanangu. Nasema uchungu wa mwana ajuae mzazi. Nasimama. Unajua mimi raha ya watoto wangu wale wa kike wawili hawako kwenye mitandao sana.
Ndio.
Huyu wa mwisho ndo angalau alikuwa anaweka vitu vyake na yeye mwenyewe, lakini mkubwa hayuko kwenye mitandao. Na watu wengi hawamfahamu, wanamfahamu kupitia peji yangu ama peji ya mtoto wangu wa mwisho. Hawako wengi kwenye mitandao, lakini kama kinatokea kitu na kiangalia kina usahihi wa kumkingia mwanangu kifua au ni mwanangu kweli kakosea. Kama kweli mwanangu kakosea, namvuta, naambia kaa hapa, hapana, hicho sio, toa, ama hiki fanya hiki basi. Hata mimi wakati mwingine nikiposti, mtoto wangu ananipigia simu, mama, hicho futa. Namuuliza kwa nini, ananipa sababu, kweli nafuta. Lakini kumzazi kumpambania mtoto ni kitu cha kawaida kabisa.
Ndio. Ni tukio gani kubwa ambalo lilitokea kwa mtoto wako kupitia mitandao ya kijamii likakukera sana?
Hili juzi ambapo alipoolewa na Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Ndio.
Hata ukiingia kwenye peji yangu sasa hivi, mimi nilimposti tu. Mimi napenda kuposti watoto wangu wote.
Ndio.
Nilimposti tu, mtu akaja, ataachwa, kaolewa si mke wa pili, kaolewa mke wa tatu.
Mm.
Na mimi niliamimina vile vile. Nikasema basi. Na mwanangu akaniambia, unajua watoto wangu hawapendi maneno eh. Nikamwambia mimi jeshi la mtu mmoja, nitasimama kama walitumwa, kama hawakutumwa, kama kufanya nini, nitapambana nao. Basi na kweli nikapambana nao. Hata ukiangalia sijafuta zile message, sijafuta hata moja.
Ndio.
Na picha mtu wangu akaniambia, mama futa, nikamwambia sifuti. Mimi nimekuposti, kwani mara ya kwanza kukuposti? Na sijakuposti picha ya harusi. Nimekuposti, yaani ukiangalia page yangu mimi watoto wangu nawaposti. Lakini kwa nini mtu aje kwenye page yangu anifundishe, anielekeze? Sijamkataza, kama lina umuhimu ni sawa. Nifuata DM nitamwambia nakushukuru sana. Kweli nitatekeleza. Lakini kama naona kabisa mwenyewe nimetafakari, kwa sababu nimeposti sijamwandika chochote, sijaandika kitu chochote, nimeposti picha.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo.
Ndio. Lakini umeridhika kabisa mwanao kuolewa mke wa pili?
Mwanangu hajaolewa mke wa pili.
Eh.
Unaelewa? Mwanangu mimi hajaolewa mke wa pili.
Ndio.
Na hata kama ameolewa mke wa pili, si dini inaruhusu.
Ndio.
Kwani yule Ahmed nani? Si mwanadamu?
Mwanadamu.
Unachofuata nini? Si ni stara?
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukaolewa na ukawa mke mmoja, lakini mle ndani ikawa patashika nguo kuchanika.
Ndio.
Lakini unaweza ukaolewa mke wa pili. Lakini mimi binafsi najua mwanangu hana hapana mke wa pili pale.
Yeye ndo mke wa kwanza.
Kama kuna mke wa pili apeleke cheti. Yes, kuna mke sijui wa kwanza alete cheti. Kuna mke wa pili alete cheti. Kuna mke wa tatu si ndo mwanangu eh?
Ndio.
Ama kama ni mke wa pili si ndo mwanangu? Wa kwanza alete cheti.
Ndio.
Aseme jamani mimi ndo mke wa Ahmed Ally, cheti hiki hapa.
Ndio.
Mimi sio mjinga.
Eh.
Ehe.
Bontown kitambo.
Lazima kaa chini mwanangu. Mimi unajua mwanangu nilimuuliza vitu viwili.
Ndio.
Sikukurupuka. Nilimwambia hauolewi na msemaji. Unaolewa na Ahmed Ally. Kwa sababu Ahmed Ally ni mwanadamu. Ni kama mimi Mariam, utasema mtangazaji, lakini baadaye nitakuwa sitangazi. Ukinioa mimi Mariam kwa sababu mtangazaji umeoa kazi yangu ya utangazaji. Umeelewa?
Ndio.
Kesho kutangazaji sina, si utanikimbia?
Ndio.
Kwa hiyo sikukurupuka. Sikukurupuka kabisa. Sikukurupuka. Kumkabidhi mwanangu kwa Ahmed Ally, sikukurupuka.
Ndio.
Nikisema Ahmed Ally ana mapungufu yake, hata mwanangu ana mapungufu yake. Hakuna mwanadamu mkamilifu. Kilichokuwepo ni masikilizano tu. Hilo ndo kubwa na la msingi. Kipo anajua mwanangu anajua. Kwani mimi mamake si niko kwenye ndoa? Huu mwaka wa 30 na ngapi? Si 33, 34. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ile lifestyle yangu ataifuata. Maisha yatakwenda. Leo mume hana, watastamiliana.
Ndio.
Mume anacho, maisha yatakwenda.
Ndio. Kitu gani ambacho unachokipenda kutoka kwa mkwe wako Ahmed Ally kwenye kazi yake ambayo anayoifanya?
Kwenye kazi yake kwanza nilicheka sikio, ananiambiaje? Kuna nilicheka ile comment kwa kweli mimi mpaka nienda nimjibu. Akasema baba mkwe kiredio, mama mkwe mtangazaji.
Eh.
Wana Yanga tutawachamba mwaka huu. Umeona?
Eh.
Basi kwa kweli napenda kazi yake anavyozungumza, na mimi ni mtangazaji. Yaani ile comment ilifanya nicheke, nijue niwatumie wanangu.
Yaani ikawa ni tafrani kwa kweli. Mimi nashukuru sana, nampenda mwanangu, nampenda tena nampenda mno. Kwa sababu kwanza mimi Ahmed mimi ni mama yake.
Ndio.
Mimi mama yake mdogo.
Mama yake mdogo.
Mama yake mdogo kwa sababu mama yake mzazi mimi namuita dada. Kwa hiyo sisi ni family friend.
Kwa hiyo mkaendelea kuunganisha udugu.
Kabisa.
Labda kuna kitu kimoja hivi kuhusiana na hii ndoa ya mwanao na Ahmed Ally, au sio? Tunajua kwamba Ahmed Ally ni mtu maarufu, pia Mariam ni mtu maarufu kabisa. Nadhani umekaa naye chini sana mwanao, umempa darasa la kutosha kabisa kuhusiana na ndoa yake ambayo anaokwenda aloingia tayari kabisa ambayo ameolewa.
Alioenda.
Lakini watu wanajiuliza, mbona ndoa imefanyika kama kisirisiri? Labda the way tungetarajia kuona matangazo mengi, sherehe kubwa imefanyika, kwa sababu Mariam ni mtu mkubwa, Ahmed ni mtu mkubwa. Kwa nini imekuwa ni ndoa ambayo imefanyika chini chini sana, haikuwa na matangazo mengi?
Maji hufuata mkondo.
Ndio.
Mimi mama yao ndoa yangu ilikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Dada yake ndoa yake ilikuwa hivyo hivyo. Na yeye mwenyewe tukafanya hivyo hivyo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mimi wakati natolewa mahari ndo siku yangu ya ndoa. Pasi na mwenyewe kujua, 9 Disemba 1991.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo na mtoto wangu wa pili, wa mtoto wangu wa kwanza, na yeye ndoa yake imefanyika hivyo kama ilivyokuwa ya kwangu. Siku anatolewa mahari na ndoa ikapita.
Ndio. Ndio.
Ehe. Na ya binti yangu hivyo hivyo, wa mwisho huyu Radhia hivyo hivyo. Kwa hiyo anasema maji hufuata mkondo.
Ndio.
Ehe. Kama sherehe zitafuata sherehe, sherehe sio ndo kusema itaenda kumfanya mtu adumu. Na hata kufanya hivyo kisiri pia sio kumfanya mtu adumu. Maridhiano, masikilizano wanayo wao wenyewe.
Ndio. Tukimalizia kabisa la mwisho. Sasa hivi utandawazi umezidi kuenea duniani kote, kila kona sasa hivi kuna utandawazi. Lakini kuna tabia moja ambayo imeibuka kwa watoto wa kiume pia, kutoboa masikio, kutoboa pua. Wewe ukiwa kama mtu ambaye upo kwenye game kwa muda mrefu sana, tupe take yako kuhusiana na hili sakata. Watu wengi sasa hivi ukiangalia watoto wa kiume, sio kwa wasanii, sio hata watu wa kawaida, imekuwa ni kama mtindo wao, mtu anatoboa pua, anatoboa sikio. Kwa mtoto wa kiume hii haimshushi?
Inamshusha, na ndio maana unaambiwa wanaume wako wachache, wanawake wako wengi.
Ndio.
Ndoa zote. Kwa nini nimevutiwa na ndoa zote? Kwa sababu muoaji na muolewaji wote ni wakubwa. Unajua kuna umri mtu akiingia katika ndoa ni sahihi. Kwa sababu mfano tuzungumzie anaitwa Priscilla, ameingia kwenye, amekubali kuolewa na Jux.
Ndio.
Inawezekana hakuolewa na Jux, ameolewa na Juma.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hamisa inawezekana anajua hajaolewa na Aziz Ki, ameolewa na nani? Ama na mazungumzo, hajaolewa na mchezaji, ameolewa na Aziz Ki.
Ameolewa na Aziz. Ndio.
Sijui umenielewa? Sasa unajua kabla hujaolewa ama kabla hujaoa kuna watu wanatafakari ya kwamba mimi naolewa.
Nimekuelewa.
Kwa mfano natoa mfano samani, na unaolewa na mimi siolewi na mbunge, naolewa na, sijui umenielewa, kwa sababu cheo kitakwenda kitakwisha, atabaki yule.
Ndio.
Sasa wao walioolewa, waliooa na kuolewa wote ni wakubwa. Unajua kuna umri ukivuka, tayari unakuja kutoa maamuzi ambayo yako sahihi, na kuna umri huwezi ukatoa maamuzi ambayo yako sahihi.
Ndio.
Labda upate muongozo kutoka kwa mzazi ama mlezi.
Ndio. Kwenye ndoa ya Hamisa na Aziz Ki, comment nyingi sana za mashabiki wanasema kwamba Hamisa pale kwa Azizi hajafuata mapenzi bali kafuata hela. Ukiangalia kwa upeo wako na ni legend kabisa, unaona ni kweli kafuata hela ama ni maneno tu ya mitandaoni?
Yale ni maneno tu, maamuzi yako kwa Hamisa na maamuzi yako kwa Aziz Ki. Na mpaka wameamua nani huyu Hamisa kukubali kuolewa, katoa maamuzi yako yeye kwake yako sahihi, hakukurupuka na imani kabisa ameamua kuolewa kwa sababu umeelewa?
Ndio.
Yaani mfano labda nitoe, Hamisa ana watoto wawili na kabla ya hapo alikuwa na watu wana ushirikiano. Tena hiki kitu naomba nikizungumza ambacho kilikuwa kina kera sana. Unajua alipotoa maamuzi ya kuolewa, watu tena bado wanaendelea kuweka wale wanaume ambao walikuwa nao. Sasa afanye nini ili liwe jema? Hajaolewa walimsema, ameolewa wanakwenda kutengeneza zile picha za wanaume wengine. Si sahihi. Fike mahali wa Tanzania baadhi yetu tuelimike kupitia hili. Yaani unavyoweza kukwazika wewe, elewa pia na yani kwamba Kama kuna Mtanzania ambaye amefanya vile, huwa yeye akikutana na kitu kinamkwaza, basi elewa hata yule naye Hamisa ni mwanadamu anakwazika vile vile.
Ndio. Kwa kauli yako inamaanisha kwamba Watanzania pia ni watu ambao wanaosukuma zaidi labda kuharibu mahusiano ya watu ama kuyajenga mahusiano ya watu.
Kama ukiwafuata. Kama ukiwafuata. Kwa sababu mwanadamu nafikiri kabla hajafanya kitu anafikiri.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo ukifuata zile comment za kwenye mtandao, kuna nzuri zifuate, mbaya ziache kama zilivyo. Kwa sababu kuna watu wanaambia usiweke maisha yako kwenye mitandao. Lakini ukumbuke yule ni maarufu. Unaelewa?
Ndio.
Kuna vitu ataviweka na kuna vitu hataviweka. Atakwambia jana mimi nilifanya mapenzi na mpenzi wangu, akaviweka hadharani? Hawezi. Ama tunataraji kujenga nyumba, tumekwenda sehemu fulani, hawezi. Lakini kuna vitu, kwa mfano kama juzi amefuturisha.
Ndio.
Mimi nimeingia kwenye page ya Hamisa, kwa sababu mimi naendesha hizi program. Unajua ukitaka kumzungumza mtu lazima umfahamu.
Ndio.
Lakini mbona hajaposti? Hajaposti anafuturisha, hajaposti wamefuturu, wameposti watu wengine ambao walioitwa, lakini hajaposti.
Ndio.
Umeona hicho kitu? Kwa hiyo sasa ndio maana kuna mtu mwingine akifanya kitu anambia sitaki uchukue picha.
Nimekiona.
Mimi nishafanya shughuli za viongozi mbalimbali, mimi ni MC. Na ninafanya na anakwambia usichukue picha Mariam. Na mchukuaji picha usitume. Sijui umeona? Kwa hiyo kuna mtu anajua Mariam nilifanya shughuli ya mtu fulani, nifanye shughuli ya mtu fulani, nifanye shughuli ya mtu fulani.
Ndio.
Hakuna. Labda ile ambayo ilikuwa imewekwa dhahiri ya makamu wa rais, ndio ya mtoto wake ndio nilifanya, ndio wame tena sio mimi, mimi sijaposti, ni watu wameposti wengine ambao waliruhusiwa lakini hawakuposti ile event yote. Hata Hamisa juzi alivyowaita watu kufutulisha, angetaka mwenyewe kwambia jamani naomba msiposti. Lakini wacha ni waposti wae uhuru kwa sababu hakuna kibaya pale.
Ndio. Lakini pia Watanzania kuna ndoa ambayo wamekuwa wakishadadia sana, ni kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii mwenzake kutoka lebo ile ile, msanii wake Zuchu, na imekuwa kila siku inazungumziwa sana kwenye midomo ya wanaburudani. Je, ni sahihi kwa upande wako watu kuisukuma hii ndoa, ni kwamba watu kuweka pressure kuhusiana na hii ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu?
Mimi nafikiri wao hawafuati watu. Ndio maana bado naendelea kusema kwamba ukimfuata mtu zuri lifuate, baya liache. Bado naendelea kusema ndoa inapangwa na Mungu, ndoa hapangi mwanadamu. Hata hao wanaomsema Mama Diamond anamzuia mwanae kutokuoa, hata yeye hana uwezo huo. Ni mwenye uwezo huo ni Mungu. Na siku Diamond atakaoamua, hakuna mtu yote kuweza kumshika shati, suruali, pensi, bukta, kofia, ni yeye mwenye maamuzi yake.